Haya mazingira tuliokuwa nayo sasa ya mama kumwogopa binti yake au mama kutumwa na kuamrishwa na binti yake, ni ndio inaingia maana hiyo antalidal amatu, sababu kuna wakati ama inatumika kwa kila mwanamke kama vile abdu inatumika kwa kila. Mmenielewa vizuri? Qul ya ibadiya, hawa si watumwa eh? Abdu wamekuwa wengi. Kwa hiyo ama hapa inakuja, unaweza kufasiri ni kuzaa mwanamke binti yake anayemuogopa. Akitokea binti yake mama anasema Mtume Muhammad, si naambiwa nipelekwe wapi saa hizi? Wale watoto wa kike sasa, mama anakwambia niache, niache mamangu na kuheshimu, lakini binti huyo kamshikia kiuno mamake. Ndio mipango ya Mungu tu, lakini ningetangulia mimi pia ningekuzaa. Na mama anasema mwanangu basi amekuisha wewe, nisamee, nisamee mwanangu, tena nisamee malkia wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku mkiona hayo yapo mitaani, kiyama kishafika. Haya, tuulizane, hamna majumbani kwetu eh? Tafsiri ya pili na nguvu sana eh? Ndio yapi nasema tusomeni. Kwa hiyo antalida al-amatu, mwanamke kuzaa rabataha, bosi wake. Ndio hayo tuliokuwa nayo mimbabi taklid, na baba kumzaa bosi wake. Wote tunawaogopa watoto wetu sasa hivi. Akitokea mtoto na babangu niambie, yani mwanao unamuita. Zamani wazee wetu walituita baba ni ya heshima tu, lakini sasa hivi baba bi maana baba. Naam baba kwema huko, naambie. Na akiwa na vijihela hela ndio humuwezi mwanao, kisa ana hela. Ukiumwa anakupeleka hospitali, ukifanyaje anakuhamisha nyumba hiyo. Hii nyumba baba mimi sitaki, kila siku nakaa Magomeni Makuti, sasa twende tukakae Masaki. Na lugha anakubadilisha. Sawa, imefika haijafika? Haya, hiyo moja katika alama za kiyama eh? Ya pili, wa antara al-urata al-hufata ri'a asha yatatawaluna fil bunyan, na pale utakapowaona nani al-urata, watu ambao culture yao ni kutembea uchi, hawakuwa wakivaa zamani. Al-hufata culture yao ni kutembea bea peku peku, hawavai viatu. Riaa asha, wachunga mbuzi. Siku ukiwaona yatatawaluna Kariakoo fil bunyani, umeona hivyo ingia Kariakoo. Siku ukiwaona yatatawaluna Magomeni fil bunyani, pia inakaa. Siku ukiwaona hawa watu wenye alama ngapi? Watembea uchi, watembea pekupeku, wachungaji. Siku ukiona wamekuja mjini, ndio wanashindana katika majengo marefu, ndio majengo yao. Basi ukiona hali hiyo ujue alama ya kiyama hicho, kiyama kishafika. Hiyo bado haijaja eh? Eh? Imekuja eh? Ishaanza. Kwani nyinyi mnajua hao al-urata al-hufata ri'a asha wapo? Mimi siwajui. Tumsalimu Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu ni mtume wa kweli. Wenyewe mnawapisha mjini, tumesema juzi, wenyewe mfanye nyumba hii watu fulani hao ndio nyumba yao. Kwa nani? Tena unakuta kwa si hapo kwa nani hapo? Naogopa mimi kumtaja. Hivi Watanzania tunao watu hao? Yaani tangu zamani wao hawavai, ni shuka tu, akipiga shuka hivi katoka. Chuku chuku shuka hivi. Siku ukiwaona wale wamekuja mjini wanashindana katika kujenga majumba marefu marefu, Mtume anasema hiyo alama Katika alama za Kiyama, na ziko nyingi sana, nyingi kweli kweli, kama tunaamua kuzitaja hapa, inshallah Mungu akijalia, inawezekana kesho tukazitaja baadhi, lakini tutosheke na hizo mbili tu. Kisha akaondoka. Kwa hiyo kiyama jamani, kisha kurubia, kisha vaje? Miongoni mwa alama za kiyama ni muda kuwa mfupi. Muda miongoni za alama za kiyama, mbali kuwa karibu. Miongoni za alama za kiyama, wanachuoni kufa. Hayo yametokea hajatokea? Mbali kuwa karibu imetokea hajatokea? Miji yenu yote mnatengeza mwendo kasi. Zamani kutoka hapa Magomeni mpaka pale kunaitwa Vikindu ilikuwa ni miji miwili mbali mbali kweli. Kisemvule, Mkuranga, sawa, sikwambii Kisiju, sawa. Lakini sasa hivi kweli Kisemvule ni mbali na Magomeni, Kiluvya. Basi mwenzenu nimeachiwa darasa na mzee wangu, alikuwa akisomesha Morogoro, mwenyewe alikuwa anakwenda siku tatu siku. Mimi sasa hivi naswali alasiri hapa, naswali alafu magharibi niko Morogoro, nasomesha baada ya isha, saa 5 saa 6 niko Dar es Salaam nalala. Wallahi naenda nasomesha mwenyewe, wakati huo anasomesha kazi kweli kweli, anatafuta nauli na muda mrefu, sawa. Lakini sasa hivi tuko hapa, mimi nimeachana na mtu saa 7 leo, karibu na saa 7 anaenda zake Qatar. Naingia darasani anaambia bwana, mimi niko Qatar, niko Doha saa hizi. Moja katika alama za kiyama. Lakini pia wanachuoni kufa, moja katika alama za kiyama, na vitu vingi sana. Lakini hizo ni alama, na maana ya alama ni watu kujipanga na kitakachotokea huko mbele. Bahati mbaya sisi ndo kwanza tuna mipango ya kuishi, hatukatazwi. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abir, yani ish kaannaka, yani i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan. Maneno ya Mtume Muhammad. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ishughulikie dunia yako kama vile ufi. Hilo tunalo hilo, namna tunavyoishughulikia na kuitafuta dunia, wallahi kama hatufi, kama hatufi. Lakini lile la pili la kwamba itumikie akhera yako kama unakufa kesho, hilo hatuna. Tunatakiwa tuwe na yote mawili. I'mal lidunyaka, itumikie dunia yako, itafute dunia yako, kaannaka taishu abadan, kana kwamba wewe utaishi milele hufi. Lakini wa'mal liakhiratik, na itumikie akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kama unakufa kesho. Hili hatuna, tuwe na yote mawili, semeni inshallah. Tuitafute dunia kweli kweli tena, lakini pia tuitafute akhira kweli kweli. Wakati huo tunatafuta dunia na wakati huo tunatafuta akhira. Na uzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda wa kutafuta dunia ametupa muda mrefu. Tizama unavyoswali alfajiri mpaka unaswali adhuhuri, kuna masaa mangapi? Masaa tangu tulivyoswali alfajiri mpaka hapo tutakapokuja kuswali adhuhuri tumetumia masaa mangapi? Manane karibu, Yale masaa manane yote Mungu kakupa, nenda kimbizana na dunia. Yeye kachukua dukaikati tu, vidakika vichache alfajiri.
Kisha anakutaka tena hapa msikitini kwa Mursalina hapa dakika 10 tu, dakika, kisha rudi duniani kwako, kaitafute dunia yako mpaka alasiri. Masaa mangapi tangu saa 7? Matatu anakupa. Kisha rudi tena hapa alasiri, dukaikat, vimuda vichache, dakika 10, kisha kapambane na duka lako mpaka magharibi. Tumeelewana? Masaa mangapi? Mawili mpaka matatu. Kisha unakuja tena Isha, magharibi, Isha, kutoka Isha mpaka wakati huo tena anakupa usiku, nenda kalale, kazae, kafanyaje sijui masaa chongo mzima, jirushe rushe, kama wewe mtu kula chipsi kale chipsi, dunia hiyo. Kisha njoo tena vidakika. Huo ndio uzuri wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi yale masaa mengi aliyotupa ya dunia hayatutoshi. Tunachukua mpaka haya masaa machache tunatia katika yale mengi. Kuanzia alfajiri mtu mpaka isha hajaswali. Hajaswali, wakati huku unataka vidakika dakika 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 tu. Na hakuna swala jamani ya dakika 20, haipo. Mimi nimeswalisha hapa tangu mwaka 90, sijawahi kuswalisha dakika 15. Sijawahi kuswalisha. Kuna mwaka mmoja nilisafiri hapa, nilikwenda hija, nikamwacha imamu fulani ananisaidia saidia, simtaji jina. Nikakaa kule kama siku 20 na kitu hivi. Nilivyorudi mzee mmoja akamwambia, alhamdulillah umerudi mwenyewe bwana. Vipi? Imamu angetuua.
Sallu ala nabi.
Angewaua Mursalina. Bwana. Sasa anasema, ananiambia hapa kwenye kurukuu sawa, lakini hata kwenye kuitadili dakika 5. Yaani akitoka kwenye kurukuu akirudi hapa Mursalina anapiga dakika, alafu akisujudu wengine sio wagonjwa pumzi bwana. Nikamwambia baba, kama alivyomwambia Mtume, alimwambia mmoja katika sahaba zake, atuhibu antakuna fatana, unataka kuwa fitna uwakimbize watu msikitini? Punguza hizo swala, punguza. Sheikh Mursalina, watu wana mambo yao Sawa. Kidogo kidogo tu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Hawa. Sawa. Ndoa salamu watu warudi. Niwaambie kitu kimoja cha ajabu sana. Swala moja tukijalia tunaswali dakika 15, tunaswali dakika mara tano ni masaa mangapi? Saa moja na robo. Na Mungu ametupa ndani ya siku moja masaa mangapi? Hivi kweli masaa 24 kumpa Mwenyezi Mungu saa moja na robo mtihani? Nyie wenzangu tusoswali masaa 24 Mwenyezi Mungu anatupa masaa, katika masaa 24 anataka saa moja na robo tu, na sio saa moja na robo, kwa sababu hakuna swala ya robo saa. Utafukuzwa msikitini ukiswalisha robo saa. Mimi nafarudhisha tu kama tukijalia robo saa, lakini umo umo tu dakika 10, 8, 6. Wewe itizame magharibi ya leo kama itachukua hata dakika 4. Na vile tena mtu anaswali kisha liweka embe lake pale, kaalikwa. Yaani maimamu wote Ramadhani magharibi hamna sura, yaani ndio ndefu. Inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Wewe si unapiga bayati wewe, mbona inna atainaka Sheikh Usman? Na ukipiga hata wadhuha, tizama kazi kwa maamuma huko. Ukianza tu ile Bismillahir Rahmanir Rahim, wadhuha wal laili idha saja, maamuma wanaangalia imam nani leo?
Sallu ala nabi.
Tumeelewana namna tunavyoipenda dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema i'mal, elangu ile ndushie hiyo nimetunzwa jamani. I'mal Liduniyaka kaannaka taishu abadan, itumikie dunia yako kama unaishi milele. Hilo hakatai. Jenga, zaa, nunua mashamba, nunua majumba, fungua makampuni, sawa. Lakini upande wa pili, asante ma imamu mmoja yuko juu kule kanielewa. Ya pili, i'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan, itumikie akhira yako kana kwamba unakufa. Tuwe na yote mawili, semeni inshallah.
Insha Allah.
Yani tuitafuteni sana dunia na hapo hapo tuitafute sana akhira, sawa. Upande mmoja haiwezekani, unajitesa. Haya, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu mbele yake kuna ilmu ya kiyama, ndiyo eh? Yani anayejua kiyama hakuna isipokuwa nani? Wa yunazzilu lghaitha, na anateremsha mvua. Anateremsha lini mvua itakuja hakuna zaidi ya Allah. Hata hizi microscope sometimes zinatuongopea eh? Inaweza kutoa kunakuja mvua kubwa kweli kweli, linatokea jua la kumwaga, sawa eh. Leo mlionaje leo mawingu yalivyokuwa leo? Silikuwa hatari? Ingekuwa saizi tunazama hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua lini itakuja mvua. Sisi yetu sisi kama tunahitaji mvua ni kumuomba tu. Tuswalini salatul istisqa. Na sasa hivi maimamu wameacha kabisa kipindi hichi cha jua kali, tunatakiwa tuswali salatul al-istisqa, swala ya kuomba mvua. Ipo swala ya kuomba insha Allah. Mungu aturudishe katika Uislamu huu. Tunapigwa na jua tunabaki kulisema tu jua kali, he he, jua kali, sijui kaachiwa mtoto mdogo leo. Hakuna kusema jua. Imamu atuite tuswalini salatul al-istisqa, na vizuri iwe siku ya Ijumaa, sawa sawa. Kwa hiyo Mungu la pili hilo anajua lini mvua itakuja. Wa ya'lamu ma fil arhami, na Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo matumboni. Wa ya'lamu ma fil arhami, anajua yaliyomo matumboni. Hakusema wa ya'lamu man fil arham, kasema ma. Hapo ndo kwenye elimu kubwa. Yaani Mwenyezi Mungu kile kitu kikiwa tumboni, mimba ile, anajua yote yanayohusiana na ile mimba, kwamba je, itazaliwa lini au haitozaliwa? Je, ikizaliwa itakufa baada ya muda gani? Leo tunazo hizo ultrasound zinafikia kujua tu kwamba huyu mtoto ni wa kiume au, na mara nyingi zinakosea. Naweza kusema mtoto wa kiume kumbe mtoto wa kike, kumbe wa kiume. Na zingine zishakosea zaidi, sasa huyu mtoto akija huyu atakuwa na ugonjwa kadhaa, haji nao. Wengine wanasema huyu akija aishi zaidi ya siku 4, anaishi miaka 100. Wa ya'lamu ma fil arham, hakusema man fil arham. Mungu anajua mpaka tabia za hicho kitakacho zaliwa. Hivi kuna ultrasound inajua tabia za atakayezaliwa? Mungu anajua mpaka yule mtu kama akija atafanya kazi gani. Ultrasound inajua kwamba huyu mimba hii ikizaliwa huyu atakuwa mganga. Hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu anajua ma fil arham, yaliyomo matumboni, yaliyomo. Hakusema kilichomo, yaliyomo, kwa sababu ya ma, yani tabia. Kama huyu mtu anakuja atakuwa msusuavu, huyu mtu anayekuja atakuwa mwenye hasira hasira, huyu mtu akija ataoa sana huyu, na kama mwanamke ataolewa, huyu atakayekuja huyu atakuwa rais. Nyie mnasukia tu mtu kama mnaanza, si tulikuwa naye yule, mlikuwa naye vipi? Right, ndo wayalamu ma fil arham. Akasema mbele, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, na nafsi haijui kesho itachuma nini. Mimi na wewe tumekaa hapa hatujui kesho tutapata nini, kesho tutapata nini. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja jana usiku tunaongea, mimi leo chupu chupu nsifuturu, maanake kwa namna nilivyolala jana Nimelala mweupe, nasema basi asubuhi bwana, hata simjui mtu gani, naangalia Tigo Pesa imeingia shilingi 50,000. Wama tadri nafsu madha taksibu ghada. Sawa? Sisi kila kitakachotokea kesho kwa mtindo wa kizungu ni surprise. Mimi napenda surprise hiyo kuliko zile za majumbani. Kesho kuna nini? Nani anajua hapa? Basi kesho hapa kuanzia sekunde moja tu kuanzia sasa. Hapa wewe hujui mimi baada ya neno hili nitasema nini? Unajua? Mimi mwenyewe pia sijui. Mungu tu anayaleta. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na haijui nafsi itakufa wapi, ardhi gani, yani mtu atakufia wapi. Mimi naomba Mwenyezi Mungu aniue kwa jamaa zangu nipate kuzikwa. Naweza kufia baharini huko ukatafutwa usipatikane. Sawa? Unakufa tena ndio inakuwa chakula cha samaki.
Sheikh Ali, na mzee wangu mimi alikuwa anaishi Marekani, akamwambia mwanawe, mama anarudi Zanzibar nikafa kwetu. Kipindi cha corona kile, akamwambia mwanawe, nifanyie mipango ili uje niangalie moyo. Nenda amekufa na corona kule kule Marekani.
Umeona kazi. Alikuwa anaishi Marekani, akamwambia mwanawe, nifanyie mpango nije Zanzibar nije kuisha kufa kwetu.
Anaishi Marekani.
Akaja huko akakaa, baadaye akaumwa kidogo, akajisikia vibaya. Mwanawe akamwambia, bwana, nifanyie mpango nije kucheki, kwenda kafa huko huko Marekani. Sasa nini hiyo? Wakati wa Nabii Allah Suleiman, Mtume anahadithia, mswalie Mtume. Wakati wa Nabii Allah Suleiman, tunamjua Suleiman bin Daudi, Mwenyezi Mungu alimsakhirishia kila kitu, alimsakhirishia mpaka upepo. Ilikuwa yeye akisafiri anauamrisha upepo tu, kwa nataka kwenda Tanga, upepo unamchukua. Alikuwa mtu ana kila kitu, tumeelewana? Akiamrisha majini, watu, wadudu, yeye ni kwa mfalme wa dunia nzima. Kwa hiyo siku moja alikaa na sahaba yake mmoja, kisha akaja Israeli, akaja lakini yule mtu hajui kama yule nani Israeli. Israeli kila akikaa anamtizama yule mtu, mpaka yule sahaba wa Sulemani akapata wasiwasi, akamwambia Nabii Allah Sulemani, kwani huyu nani? Yupi huyu jamaa huyu? Ambia huyo ndo Israeli mtu wa roho. Ai, vipi bwana? Asa tangu amekuja hapa ananikazia macho mimi tu. Sasa akaambia, sikiza bwana, ni uamrishe upepo wako uniondoe hapa, uniondoe hii kitu sio sana. Huyu kaka ananitazama mimi. Sulemani akaambia, unataka kwenda wapi? Akataja mbali sana. Haya, upepo mchukue huyu. Basi ile anatua tu, chuma akakutana nacho kule. Tumeelewana? Akafanya kazi yake, kisha akarudi kwa Suleimani. Eh bwana, vipi? Sasa unajua hapa yule jamaa ulikuwa naye, nilikuwa nashangaa wako wawili, kwa sababu database yangu na manifesto inaonyesha huyu anafia Palestina, sasa nimemkuta huku, ndio nilikuwa natazama huyu Umeelewa?
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo nishamalizana naye Palestina huko. Msalim Mtume Muhammad. Allahu Akbar. Jazakallah khair. Kwema humo, sio kuna Israeli humo. Asante. Tumeelewana vizuri? Allahu Akbar. Uislamu bwana mtamu. Israeli alikuwa na yani anamtazama huyu Shabani au na time ndio ishafika, kwa sababu fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati ukifika Mungu anasema hawaongezewi watu, hawapunguzwi. Mbona wakati umefika na huyu yuko huku na nimeambiwa anakufa mbali huko. Kajitosa mwenye, bora ningemwambia niache hapa hapa au nifiche.
Bwana, nipeleke Palestina, kumbe kule ndo alipoandikiwa. Kwa hiyo hujui utakufa wapi. Wewe wakati wote omba husnul khatima tu basi, na ufe sehemu nzuri. Kama mama yetu juzi amekufa wapi? Msikitini bwana. Yale ndio unatakiwa, unakufa msikitini. Sawa? Na ndio maana Mtume ana maneno yake anasema itaku mawadhi'atuhami, itaku ogopeni sehemu za tuhuma tuhuma, usipende sana kuishi sehemu za mbaya mbaya, jivute vute msikitini at least. Sawa? Lakini Mwenyezi Mungu ndio yeye anajua mimi nitakufa wapi, wewe utakufa wapi na lini. Wama tadri nafsum madha taksibu ghadan wama tadri nafsum bi ayi ardhin tamutun inna Allaha alimun khabir. Jamani, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi na ana habari ya kila jambo. Sawa? Kwa hiyo habari zetu hapa zote anazo. Sisi tukisoma aya hii zamani kitwarika, tukifika aya hii inaelezea kufa kufa, basi mashaka zetu walikuwa wanatuambia tutoe sadaka. Tutoe? Sasa mimi nasema tu, sio lazima mtoe. Maana yake wanasema tunafanya kafara. Tumeelewana eh? Kwa hiyo waliotoa sadaka Mungu awabariki, kwa sababu mambo ya aya za kufa kufa hizi sio nzuri. Aliamka mmoja katika maswahaba akasema, mimi leo nimeamka nachukia haki na ninapenda batili. Nachukia haki na napenda fitna. Anasema nachukia haki na ninapenda. Wakakasirika. Saidina Umar akasema, wewe unameamka leo unachukia haki? Akasema yeye nachukia mauti. Nachukia kul innal mauta alladhi tafirunahu fa innahu mulaqikum. Na vipi unapenda fitna? Naamka napenda mali na watoto. Innama amwalukum ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa auladikum fitna. Kwa hiyo sote sisi tunapenda fitna na tunachukia haki. Tumemaliza hii sura. Ala, haya. Ufi.
Sallu ala nabi.
Tumemaliza